Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote.
Ni uchaguzi wa mwenyekiti na viongozi mbalimbali wa chama cha walimu wilaya ya Mbinga ambao unafanyika hapa katika viwanja vya CCM vya wilaya ya Mbinga. Chama cha walimu CWT wilaya ya Mbinga kimemchagua mwalimu Nicodemu Hyera kuwa mwenyekiti wa wilaya hiyo na mwalimu Grace Mbele kuwa mweka hazina kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi mwaka 2025. Mwalimu Benard Mbawala ambaye ni katibu wa chama cha walimu manispaa ya Songea ndiye ambaye ametangaza matokeo ya uchaguzi huo.
Kura walikuwa ni 281, kura moja iliharibika, na matokeo kwa wagombea watano ni kama ifuatavyo. Mwalimu Msua Laurent alipata kura 2, Mwalimu Soko Dennis alipata kura 17, Mwalimu Kunani B January alipata kura 72, Mwalimu Makunda J Philoteus alipata kura 72 na Mwalimu Hyera Nicodemu alipata kura 117. Kwa wingi huo wa kura tunamtangaza Mwalimu Hyera Nicodemu kuwa ndiye mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Mbinga kwa kipindi cha miaka mitano 2020 2025.
Awali katibu wa chama cha walimu wa wilaya ya Mbinga Mwalimu Peter Simwanza alimuomba mkuu wa wilaya ambaye ndiye mgeni rasmi wa zoezi hilo kushughulikia madai mbalimbali ambayo walimu wamekuwa wakiyadai.
Nilifika ofisini kwako nikakueleza kuhusu matatizo mbalimbali ambayo walimu wanayakabili, wana madai mbalimbali, lakini wamekuwa wavumilivu wakubwa na wanyenyekevu kwa serikali yao, kwa kuwa wanathamini serikali inachokisema ni cha kweli. Kumbe wamekuwa na subira kubwa wakitegemea serikali itatekeleza madai yao wakati wowote. Lakini yale mapungufu ambayo yapo, tunaomba madai wanayodai yasichukue muda mrefu mno, kwa sababu yanafifisha kidogo imani na ule moyo wa kutenda kazi. Naomba hilo ulichukue na ulifanyie kazi kwa nafasi yako katika serikali yako ngazi ya wilaya hii ya Mbinga.
Akifungua zoezi la uchaguzi huo, mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Mbinga Cosmas Nshenye amewapongeza walimu kwa kazi nzuri wanaifanya, huku akiahidi kushughulikia madai yote ambayo walimu wamekuwa wakiyadai.
Ameongea katibu, lakini ameongea pia mwenyekiti wa walimu wanawake kitaifa. Ni swala la haki na wajibu. Naamini wajibu unatangulia, haki inafuata, lakini inawezekana ni kuku na yai, lakini kwa hali ya kawaida wajibu halafu inafuata haki. Tuendelee kufanya kutimiza wajibu wetu. Najua yako madai kama alivyosema katibu hapa, yako madai ya walimu ambao wako kazini, lakini pia yako madai ya walimu wastaafu.
Akizungumza mara baada tu ya kuchaguliwa, mwenyekiti mteule wa chama cha walimu wilaya Mbinga Mwalimu Nicodemu Hyera amewashukuru ambao wamemchagua, huku akiahidi kufanya kazi ambayo wamemtuma.
Mimi nawashukuru sana wote ambao mmepiga kura ya ndio, mmeniamini nami naenda kuwatumikia. Niwaambieni wawakilishi kwenye vituo vyetu vya kazi, tukasimamie, tukakisemee vizuri hiki chama. Najua walimu wale wana ndoto nyingi, nyinyi mkazikusanya mkalete kwangu, mimi ndio Yusufu nitakayekwenda zitafsiri. Hauna jambo lingine la kufanya, tukakisemee chama vizuri. Naona wengi wamechoka na mengine tuendelee kuongea kama alivyosema katibu.
Mbali na kumchagua mwenyekiti na mweka hazina, chama cha walimu wilaya Mbinga kimewachagua pia wawakilishi mbalimbali wa ngazi ya utendaji wa wilaya, wa shule za msingi na shule za sekondari. Kutoka Mbinga, naitwa Anthony Komba, Huwa TV.